Inaniingia mimi, ambapo vilikuwa kama ni nguvu, yani nguvu alokuwa nayo yeye ikawa inaniingia mimi. Basi baada ya kumaliza kuniingiza, baada ya kumaliza zile nguvu kuingia kwangu mimi, akaniambia bado usinichome hicho kitu, chukua mkono wako ingiza katika sehemu yangu ya moyo. Nikaingiza katika sehemu yake ya moyo, katika naingiza, yani katika kuingiza mkono wangu katika sehemu yake ya moyo, kwani kanakutana na shoti kama shoti za umeme. Unajua za umeme unakutana na shoti. Nilivyoingiza akaambia a, inabidi kwanza uombe. Nikabidi nikatulia kwanza pale, nikaomba katika mizimu yetu ile imadi nipate kunini kuingiza mkono katika moyo wake. Kweli nikafanikisha, nikaomba, nikaingiza mkono katika moyo wake. Katika kuingiza mkono katika moyo wake kuna kitu nikakutana nacho. Yaani wakati naingiza mkono katika moyo wake kuna kitu yani nikajua kinatoka katika mazingira yale kwenye moyo kinakuja katika kiganja changu kuja yani kina ndo kinakaa. Sio, unaelewa? Basi yani ile ilikuwa ni kama funguo. Si unajua? Ikawa kama funguo. Ikawa kama funguo. Ikawa imekaa mkononi mwangu, akaniambia toa na moyo wangu. Nikatoa na moyo wake nikaula. Kutoa ule moyo nilivyoula, kuna vitu sasa vika tena, yani kadri ninavyozidi kufanya, kadri anachoniambia kufanya, yani naona kuna vitu vinaniingia afu vinasababisha najiona kama vile nina power. Si unajua mtu ukifanya kitu afu unajiona kabisa kuna kitu kinaongezeka mwilini mwako. Basi nikula ule moyo nikaona kuna vitu vinaongezeka katika moyo wangu. Nikaona basi sawa, haina shida. Sasa kile kidogo kilichotoka kilikuwa kina maajabu. Hiyo yani sasa ile kwa imani yangu pale nikasema hii itakuwa ndio funguo itakuwa kitu gani? Sasa sikuambia wenzangu. Nilipokiangalia nimeendelea kukishika vile vile nikakihifadhi. Ila kilikuwa na ushanga, yani vitu vya kichawi chawi, manyoya manyoya fulani hivi ya wadudu ambao yani ya viumbe ambao tunavitumia katika mazingira yetu ya uchawi uchawi. Ehe. Tunajua. Lakini haionyeshi kama funguo za kawaida hizi za kibinadamu sasa kufungulia mlango Solex au nini, ni kifaa ambacho yani kwa kikubwa kikubwa kimeenea katika kiganja changu, yani kimeenea katika kiganja changu na baadhi sehemu kimetokeza kwa nje, lakini wale watu wale jamii yangu naoenda nao walikuwa hawajaona nini nilichokitoa, na walikuwa nini hawaelewi maongezi yetu pale. Ehe. Nikafanikisha, nikakiangalia kile kidude, nikasema hichi naweza kafunguo, nikahifadhi. Nikamwambia sasa, nikamchoma sana kile kifaa akayayuka. Nikamwambia sasa, ndugu zangu, hapa tupo tayari kwa kuondoka. Sawa. Tukaanza safari. Tulipoanza safari mbele mbele nilikuwa naongoza mimi kwa muda huo. Sasa kabidi nikamwambia mimi ngoja kwa nikae katikati. Nijue usalama baina ya watu wa mbele na watu wa nyuma. Nikaa pale vijana wenzangu ambao majirani zangu watatu ambao tukutana kule kule jirani ambao tupeleka katika hii jamii. Nikamwambia sasa nyie ongozeni msafara, mimi nakaa katikati kwa ajili ya ulinzi wa usafara. Sawa. Mimi nimekaa katikati, tunavyoenda sasa ajabu tena. Yani tukakutana na kiumbe tena kingine cha ajabu yani. Hiyo hapo katika hiyo safari na yani tumebakisha muda mchache, tuseme kama kikawaida yani kama siku 2 au siku 3 tutakiwa turudi kule nyumbani. Tunaendelea safari sasa, tukaenda kukutana na kiumbe tena cha ajabu, yani tunajua kiumbe cha ajabu, na kiumbe cha ajabu chenyewe ambacho kinatumika na wachawi. Kiumbe chenyewe ni nini? Bundi. Na bundi sio bundi wa kawaida. Bundi bonge la bundi, yani sio bundi kama tunaona katika mamiti hawa, bundi yani bonge la bundi. Kweli. Bundi yani kaja kisharishari kwa yani maana yake naye ni ilikuwa challenge ya kutuzuia sisi tusifike kule naye, yani wao wanapo katika kupima uwezo kuona je wakifanikisha kuchukua hichi kifaa watafanikisha kukitunza kama tunavyokitunza sisi. Nikasema sasa jamani tujiandae tena, tukajiandaa kwa maana ule bundi. Sasa ule bundi tunapigana naye yani kiukweli tulikuwa tu yani kila tunavyosema hapa tuna timing anatoweka. Kila tunavyosema hapa tuna timing anatoweka. Kila tunavyosema hapa tuna timing anatoweka. Nikasema sasa huyu tutamuua vipi huyu? Sasa na yeye sasa yule bunde cha ajabu alichokifanya naye akawa ametoa bundi wenzake sasa. Wakawa bundi wengi.
Nilichokifanya mimi nikakumbuka kuna kifaa nilipewa. Tukapeana mikono yetu wote, nikamwambia sasa njoeni hapa, tukajikusanya pamoja, tukapeana mikono, yani kama vile kuchanganyisha nguvu. Afu nikatoa kile kifaa nikaweka katika ile nguvu ambayo tumeichanganya. Nikajaribu kuonyesha wale bundi. Basi kadri ninavyoonyesha wale bundi, kuna miale fulani inatoka katika kile kidude kile ambacho ni kama funguo, ambayo kwa mimi nadhani funguo, na sikujua yani na hapo sijaelewa kama ile ni funguo au ni kitu gani, lakini kilikuwa inanisaidia katika mazingira ya kupambana na wale bundi. Nikitoa ile kidude nikaonyesha wale bundi, inatoa miale kama ya shoti inawasambaratisha. Nikitoa ile kile kifaa nikiwamulika wale bundi, inatoa miale ya shoti inawasambaratisha. Basi nikafanikisha tena wale bundi kuua kupitia kile kifaa. Nikasema ah, kwa kumbe hii ni silaha. Nikasema ha, basi sawa, haina shida. Tukaenda na safari, tukaenda na safari. Sasa kuna karibia kukucha. Sawa, yani kuna karibia kutoka mwanga. Nikasema sasa jamani, hapa tumebakisha siku ngapi? Yaani hapa tumebakisha muda mchache, na katika muda mchache kwa sababu pale katika ramani yangu mpaka muda nilikuwa nimepangiwa kwa pale inatakiwa yani nimebakisha usiku mmoja, yani usiku miwili natakiwa nirudi kule headquarter, yani kule makao makuu. Basi mimi nimeweka kambi sasa pale ya muda. Si unajua? Niliweka kambi ya muda, wale wenzangu wakasema sasa ndugu yangu hapa tunafanyeje? Na muda tumepewa mchache na hivi tushaweza kukutana na mazaruba kama haya. Na nikaambia sikili, maana baada wale baada kama vile hawaamini kama tutafanikisha kwa sababu tushabaki wachache, afu na tunakutana na mazaruba tena mikubwa. Akasema wale wakasemaje sasa mheshimiwa, hapa kweli tutafika hapa kwa staili hii? Nikamwambia hapa mbona tushafika. Sasa mimi sana hapa moyo hapa mbona tushafika, afu ramani yangu inaniambia yani nahisi tukitembea usiku mmoja tu, yani tukitembea yani kwa siku ya leo ya kazi, kama tusipokutana na vipingamizi, yani kama tusipokutana na vizuizi, tunafanikisha chapu tu, yani inawezekana tukaenda na tukarudi makao makuu. Wakasema sawa, lakini wale na wakasema najua hapo wewe unatupa moyo tu wa kusema kwa tunaenda leo na tutafika, lakini sina imani. Basi nikasema sawa, haina shida, vijana wangu nyinyi msijali, tupo pamoja. Kweli tukatembea, tukapumzika na tukaacha vyakula vyetu. Ilipofika muda wa kazi sasa siku hiyo sasa tulitoka furu furu, yani siku hiyo sasa ilikuwa furu nondo. Yani tumejipigilia tukasema yani hapa liwalo na liwalo na liwe, kwa chochote tunachokutana nacho sisi hapa ni kwenda kupambana nacho mradi tuwahi kurudi kule headquarter. Na kule headquarter masharti tuliopewa kwa tusiporudi kwa wakati, yani tusiporudi kwa wakati ni bora yani tujiue wenyewe. Sasa kujiua wenyewe tunajiua vipi? Na unaweza kujiua mwenyewe Na ushapotea, yani katika dunia kule ushapotea, afu katika mazingira ya huku na tena uje unasema unakuja kufanya jambo la kueleweka, afu unakuja unapotea tena huku, inakuwa haiwezekani. Sasa tukaingia na moyo jasiri, twendeni twendeni. Kafika muda wa kazi, tumepanda ndege zetu, tunaingia katika kazi sasa. Katika kazi za kuingia katika kazi, tumeanza safari, tunakaribia sasa, yani naona kama kuna kilomita kama 7 hivi au 10 kufika katika sehemu ile, katika ile himaya ambayo tunaenda kuchukua kile kifaa. Tukakutana sasa na kiumbe cha ajabu kingine, yani kicho kiumbe ilikuwa ni kama limtu, afu limtu lile lilikuwa limtu lirefu ambalo yani sehemu, yani kifundo chake cha mguu hichi cha kwenye karibu na kisigino ndo sisi ndo usawa wetu, yani tumesimama ndo usawa wetu, afu linatuangalia linatuuliza, ehe, nyinyi huku mnataka nini na mmefuata nini na mmewezaje kufika huku? Tukamwambia kama ilivyo watu tumefika hapa, tumefika kwa uwezo wetu. Na sisi sasa mimi sinajua kuwa yale atatuuliza kuwa tutaweza kukilinda kile kifaa. Tukamwambia sisi tunaweza kukilinda hicho kifaa na tunaweza kukithaminisha na tutafanya tuwe, yani tuwe zaidi ya hapa. Basi kile kiumbe kikasema nyinyi hamwezi, kama nyinyi kweli mnaweza, yani nyinyi mnaweza kukilinda hicho kile kifaa. Ambia tunaweza, mpaka tumefika hapa maana sisi tunaweza. Sasa sisi tukaanza kujinadi ambao tumekutana na viumbe vingine wao tumeweza kufanikisha, na ambao wao walikuwa wanatuzuia sisi tusije kufanikisha hili jambo letu, na hisi wale walikuwa watu wabaya. Kwa kile kiumbe akasema hapana, wale kwa ni watoto zangu. Sasa nyinyi mmefanya ukatili kwa watoto zangu, lazima na mimi niwafanyie ukatili nyinyi, kwa sababu mnakuja kuchukua kifaa ambacho mimi naamini nyinyi hamwezi kukitunza. Nikamwambia haiwezekani. Ikabidi sasa tukawa tumekaa tension. Lile jitu bwana lilikuwa likubwa. Oa lilikuwa likubwa kiasi cha kwamba yani kikawaida hivi sawa sawa na mtoto wa miaka, yani mtoto wa miaka 3 akutane na mtu kama Big Show. Yani jitu linene afu lirefu, yani jitu lenye miraba yake. Yani ile sio miraba 7, sio miraba 4, sio miraba mingapi. Yani jitu lenye miraba yake.
Sasa si mazingira ya kichawi. Tukasema sasa na sisi hapa lazima tujiweke mazingira. Yaani lazima sisi tujipangilie. Kweli na sisi tukifanya sisi tukawa tumeunda vitu vyetu ambavyo vinafa, yani kama vile vina yani kama vile tuseme ngazi kwa vifaa tukawa tumeviunda chini na sisi tukawa tumekuwa warefu, lakini hatujamfikia yule mtu yule kiumbe tulikutana nacho. Basi tukapambana naye, pambana naye pale, pambana naye pale. Watu wangu sasa nikaanza kuona jeshi yangu limepungua, ilikuwa na asilimia kama 25. Sasa likaanza tena kuteketea. Yaani pale yule jamaa alikuwa ametuwini sana. Nikalibaki na watu asilimia 15, yani asilimia 10 yote nimepoteza kwa ile jitu. Pambana, nikaangalia watu wangu wamepungua. Kabisa nikatoa kile kifaa tena. Kutoa kile kifaa cha ajabu sana nilivyotoa kile kifaa, oh lile jitu yani nikawa limenyong'onyea ghafla. Yani nilivyotoa kile kifaa tu limenyong'onyea, yani kama limesalenda, limepiga magoti. Kutupigia sisi magoti bila kutoa kile kifaa kile. Nilichokifanya mimi nikamwambia sasa kwa usalama wako naomba unipatie nguvu zako. Unipatie nguvu zako ili mali isikuteketeze wewe upotee tu katika mazingira yako. Kweli kile kiumbe, yani kwa sababu kile kifaa kishika mimi kumbe kilikuwa ni cha hatari sana. Sawa, kile kifaa kishika mimi kilikuwa cha hatari sana. Kile kiumbe kweli kikakubali, kikasalenda amri. Mdomoni nimekishikia kifaa, kile kifaa nimekishikia. Akanitemea yani mdomoni mwake sasa anatoka vitu kama moto, akawa unakuja kwangu mimi. Tena zidi kuongezewa nguvu. Na mimi sasa nikajikuta sasa katika mazingira yangu ya kikawaida nikaanza kutoka, mimi naanza kujikuta naanza kukua. Wenzangu sasa na mimi naanza kuwaona wadogo wadogo, yani na mimi nakuwa mkubwa. Nikasema bwana, sasa hapa ndio sehemu husika. Sasa hii ndio kitu ambacho napenda. Manake duniani sina faida. Na huku tena niwe sina faida haiwezekani. Kwa hiyo lazima mimi huku niishi kwa cheo kikubwa, mimi nionekane mkubwa. Kweli tuvo nini, tukapanda ndege zetu, yani hatukumuua kwa sababu alisalenda, hatukumuua, tukaliacha likapotea katika mazingira yake, sisi tukaondoka katika ile eneo. Kuondoka tumetembea tumefika sasa katika ile himaya. Kufika katika ile himaya pale tunaanza kuona, yani katika amani yangu inaonyesha kiza. Ile kiza yani ndo nishafika, afu sijui kile kifaa na kipo sehemu gani. Ikabidi pale nikaa nafakari. Hapa sasa, hapa hichi kifaa kipo wapi? Nikiingia katika kile kiza, yani najua, yani mimi na uchawi wangu na nguvu zangu zote, lakini sioni. Yani sijui naenda sehemu gani. Naingia katika kiza, natembea, nikitembea yani mbali kidogo nagonga sehemu. Nikitembea mbali kidogo nagonga, yani kwa sehemu kwa ile kama hamna njia. Nikatafakari. Sasa kabidi nikajiongeza sasa, na kifaa kwa katika mwili wangu. Nikakitoa kile kifaa kile ambacho nilichopewa na ule simba mkubwa kule mwanzo. Kutoa kile kifaa na mulika katika, yani nilivyotoa kuna ushanga ulikuwa yani ule ushanga ulikuwa mweusi na mwekundu. Ule ushanga mweusi upo kwa huku nyuma ambao umefungashiwa, mwekundu ambao kuna sehemu umeconnect yani katika kile kifaa. Ikabidi sana nikachomoa ule ushanga mwekundu, nikanamulika katika ile sehemu, nikanaonyesha hivi. Kuonyesha pale ile sehemu ikaanza kujiachia sasa, yani kunaanza kuwa na mwanga. Ukawa umetokea mwanga. Mwanga mweupe, yani kama vile yani kumekucha, tuseme usiku afu kumekucha. Lakini huku sema katika mazingira tulikuwa tumekaa sisi bado yani kiza. Basi nimetoa ile, nikaona kuna kakitu kanaelea sasa katika ule mwanga ninavyoona pale kuna kakitu kanaelea. Sawa, kamezungashiwa zungashiwa ni yani maushanga nao kamezungushiwa maushanga, kamezungushiwa manini manini, yani sikio, yani kifaa chenyewe nilichoenda kukifuata sikio naona tu maushanga ushanga amezungushiwa nini nini, yani matamba tamba mekundu, meusi, meupe, yale ya kichawi chawi. Sasa kuna manyoya nyoya pale ya bundi, simba, sijui nini amezungushiwa zungushiwa. Nikasema kwa kile ninakifuata nikaingiza mkono sasa katika ile sehemu ambayo naenda kushika ule unyoya. Kile kitumbukiza mkono naona kabisa sehemu ya kushika unyoya, nikishika sikishiki kile kifaa. Kila nikishika na sikishiki kile kifaa. Kabisa nikachukua tena kile kitu nilichokuwa nimekitoa pale kuonyesha kama nini ufunguo, nimekiingiza nikajaribu kugusanisha na kile kifaa kile. Kugusanisha kile kifaa naona kuna kitu yani kama kiboksi kimejitokeza kwa sasa pale ndo inabidi niingize mkono nitoe kile kiboksi ndo nibebe kile kifaa. Kweli nikaingiza mkono nikafanikisha kukishika kile kiboksi. Unajua nimekishika kile kiboksi, ukishika kile kiboksi, Wale wenzangu wakachekelea, bwana, kwa hiyo tumeshakamilisha mission yetu na nini na nini. Nikasema hapa sasa tushakamilisha mission yetu, inabidi turudi. Akasema kwa sasa wale wenzetu waliopotea wale sasa ndio washapotea. Wakaniuliza sasa inakuwa jinsi ya kurudi katika mazingira ya njia, vile viumbe ambavyo tutapigana navyo, hatuwezi kukutana na viumbe vingine. Nikamwambia sasa hiyo mimi sijajua. Tuwasheni ndege tuondokeni. Tukachukua kile kifaa kwa sababu tulikuwa tushabaki idadi ndogo ya watu. Tukachukua kile kifaa tukaanza safari. Ile safari sasa inatakiwa muda sasa, yani pale kama vile unavyoona time, unasema time over, yani kwa muda sasa ushaisha. Ikabidi siku hiyo tukatembea, kwa sababu tushapata kifaa, tukatembea mpaka kuna pambazuka, sisi tunatembea kwa sababu tunapotembea hatuonekana binadamu na hiyo sehemu hamna binadamu anaishi. Kwa hiyo tukatembea sasa. Tukasema sasa kumbe usiku ukitembea usiku, yani ndio maana naambiwa jambo mtihani ni mtihani, tutabaki kwa mtihani. Usiku si ndio muda wetu wa kazi. Sasa usiku tulikuwa tukitembea usiku ndo tunakutana vile na wale viumbe vya ajabu. Cha ajabu tutapita mchana tujakutana na kiumbe hata kimoja cha ajabu. Sawa? Hata kiumbe kimoja cha ajabu cha kutuzuia sisi njia. Mpaka tunafika headquarters. Sisi headquarters tumefika mchana. Sawa? Tumefika mchana. Sisi kwanza picha linaanza tunakaribia kufika katika headquarters, wale wenyewe viongozi wetu hawaamini. Kwanza wakajiuliza hawa, yani kwa sababu nia yao kubwa ilikuwa ni mimi hapa. Sawa, akasema huyu kijana huyu mbona na upeo mkubwa sana? Mbona na upeo mkubwa sana? Huyu sasa itabidi sio rahisi kumwachia. Wakasema hatufikirii wala hatuwazi kumwachia katika himaya yetu sisi. Yaani huyo ndo atakuwa mtu wetu na ndo kashafika. Yaani kumbe katika fikra zao waliona kuwa kuna kiumbe kingine ambaye, yani kuna binadamu mwingine atapatikana atakuwa zaidi ya mimi. Lakini sasa wao wakaona kuwa mbona huyo binadamu na yani wao wanaamini kuwa hatofikia uwezo wangu mimi, kwa sababu uwezo wangu mimi ulikuwa ni mkubwa. Kwanza nimefanikisha kuchukua kile kifaa katika ile himaya na nimepambana na vitu vikubwa. Basi tumefika katika ile himaya, yani nimekuta maandalizi yalikuwa makubwa sana. Yani manake wale wakawa wanajua kwa sisi kule ninatoka, lakini tunapotoka kule, je, tutatembea muda gani? Na alikuwa ashafanya maandalizi huko. Kwa sababu kadri kile wanavyotuma watu wanafanyaga maandalizi, lakini maandalizi yao waga hawafanikishi kufanyika sherehe kwa sababu ya watu wanapotea katika mazingira ya kule. Basi mimi nilipofanikisha kufika pale, shangwe nyingi, yani furaha nyingi, nini na nini na nini. Na kiukweli katika himaya yetu sisi bwana, so sherehe ukajua sherehe labda mtu mtajiandaa, sio mtavaa suti, sijui mtafanya nini. Si mavazi yetu yale yale ya kichawi. Na katika mazingira ya kichawi inabidi niwaambie tu ndugu zangu jamani, mimi yani muonekano wangu ulikuwa sio kawaida jamani. Muonekano wangu ulikuwa yani kwanza kabla nilipopotea sikuwahi kunyoa nywele, yani sikuwahi kutoa kitu chochote katika mwili wangu, so kucha, so nini, yani nilikuwa kama lishetani, si lishetani, yani muonekano wa ajabu. Sawa, muonekano wa ajabu, yani mtu ambaye yani ni Mwenyezi Mungu tu pekee mpaka leo kanifanya nipo hapa na hadisia story ndugu zangu nawafikishia. Yani na kwanza mpaka inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Nimepata tabu, nimepata magumu. Mizaruba, mikasa nilokutana nayo ilikuwa sio midogo. Basi mimi muonekano wangu ulikuwa ndo kama hivyo, sijanyoa, hebu ashumu mtu miaka 6 7 mtu hujanyoa nywele, hujakata kucha, hujafanya jambo lolote yani la kibinadamu. Hivyo unaishi tu, unakuwa mtu aina gani? Kuoga? Huwezi kupata nafasi ya kuoga. Hamna kuoga. Yaani hamna kuoga. Hapo hamna kuoga. Sasa kama hamna kukata kucha, hamna kunyoa nywele, utapata nafasi ya kuoga? Hamna kuoga, hamna kufanya. Yaani hapo ni kula. Yaani ni kula nyama za watu. Yaani mazingira yake nilikuwa ya hatari ya kutisha. Basi nilipofikisha kile kifaa, nilivyoandaliwa sherehe pale, maana tulifika mchana, tuseme tulifika mchana. Ilipofika usiku sasa ndo muda wa sherehe yenyewe, ndo siku ambao walipanga tufanye lile tukio. Nikawa nimeandaliwa sasa. Na sio kuandaliwa labda nimeandaliwa nimenyolewa, au nimekatwa kucha au nimeogeshwa. So mimi sasa nimeandaliwa na wale vijana wenzangu. Tumeandaliwa pale, tukawekewa mazagazaga yetu. Sasa siku hiyo sababu mimi napenda sana ubongo wa watoto na mioyo yao ile.
Walichukuliwa watoto wengi sana, nakumbuka siku hiyo watoto wengi sana waliletwa pale kwa sababu ya chakula changu mimi. Na siku hiyo nilikula kwa sababu kule njiani nilikuwa nakula tu vyakula vya kawaida hivi. Sinajua tena mambo ya nini. Yaani siku kama sikukuu, yani nimeandaliwa vyakula special. Basi kanimekewa mabongo yangu pale, watu kibaya, yani viumbe, yani hapo tumekutana sasa hiyo tumekutana hapo, tumekutana ma empire kama yote, kwa sababu kile kifaa kilikuwa kinatumika kwa ajili ya yani kukuza ule ufalme wetu na yani ile imaya yetu kuikuza na ile jamii yetu ya kichawi inakuwa kubwa na kuwa na uwezo, yani hata waganga wadogo wadogo hao wanashindwa, yani waganga watushindwe sisi kutudhibiti, sijui manabii washindwe kutudhibiti, mashehe washindwe kutudhibiti. Maana yake sisi tunakuwa wakubwa, yani mabigi. Basi pale tukaandaliwa tafrija, tukawekewa mavyakula pale, tukala, ikaja muda wa utambulisho, tukanatambulishwa pale. Sasa kuanzia leo huyu atakuwa ni bigi, na wenzangu hao watakuwa wa kuwaheshimu. Na wale wenzangu sasa baada walipandishwa vyeo, wakaongezwa tena vyeo vingine, kusema kuwa wao hawatoishi maisha yale ya kunini ya kuwa misukule ile yale kwa kama misukule mingine. Yani wao watakuwa misheni zao na mimi hapa, yani kwa kazi nitakayopewa mimi, wale ndio jeshi langu la kutoka nao, kwa sababu tumeenda katika mazingira ya kupambana na tumefanikisha, na hakuna mtu aliamini kama sisi tutafanikisha. Basi kaona sawa, haina shida, mimi ndio kitu ninacho enjoy pale. Tumefanya ile sherehe, tumeenjoy kwa siku ile. Asubuhi sasa, asubuhi nimeamka na tafakari sasa, nikanawaza sasa mazingira ya nyumbani. Nikasema nyumbani kwetu inakuwaje? Muda na tafakari kuhusu nyumbani kwetu, nikapewa taarifa sasa kwa usiku nitakuwa na kikao, yani nitakuwa na kikao baina yangu mimi na viongozi wangu. Nikasema kikao, nikasema sawa. Kikao, nikauliza kwanza kikao kinahusu nini? Nikasema ukija utajua hapo hapo. Unajua utajua hapo hapo. Nikasema sawa, haina shida. Nimejiandaa na kwenda kusikiliza wito wa viongozi wangu, wamenitia jambo gani. Nimeenda kule, muda ufika, nimeenda katika chumba chetu cha kikao. Nikamwambia bwana, hapa tumekuja kukupa majukumu. Na hayo majukumu sasa hivi kwa sababu wewe ushakuwa mtu mkubwa na yani wewe ndo ushasababisha empire yetu imekuwa kubwa. Sasa hivi tunamhitaji sasa baba yako. Hatuhitaji kidonda, hatuhitaji manyanyaso anayopata kule. Sisi sasa hivi tunamhitaji mazima. Kwa sababu wewe si unampenda na yeye anakupenda. Na wewe kazi manaki si ushaipenda na ushatufanyikishia majambo yetu, na wewe si ushakuwa katika imani yetu na tunaona lao unayoipata huku. Nikamwambia lakini sasa tunahitaji sasa hivi baba yako. Sasa mimi sina na ile hali ya kuna muda na yani mimi sina hali bado ya kibinadamu na kuna muda nakuwa na moyo wa huruma. Wakanambia sasa nimtoe babangu. Sasa ile hali ya kwenda kumtoa babangu, nikasema ili jambo napinga sasa. Nikasema mimi siwezi kwenda kumtoa babangu jamani. Kwani si kazi zote nazifanya, kazi nyingine zote nazifanya. Kazi zote nazifanya, lakini sasa hivi sisi tunamtaka baba yako. Babangu tena. Akasema hilo swala haliwezekani. Kwa hiyo napinga, akasema hilo swala jamani haliwezekani. Ni bora tumuongezee tu mateso aendelee kuishi, lakini sio swala la kumuua. Akasema sasa mateso nataka, yani wewe mateso unaona ni muhimu sana kuliko wewe uone umepotea kule duniani na wenzako wamekufanyia msiba. Sasa kwa nini na wewe usimpoteze? Acha ufala, acha ujinga. Wane sasa wananipa zile imani sasa za kwenda kufanya ushenzi sana, ukatili kwa baba yangu. Acha ujinga huo, acha upumbavu wewe. Fanya hivi. Mimi katika moyo wangu nikasema hapana. Oh, sasa mimi ninavyoongea sana wananielewa, wanasema huyu hataki. Wakasema sasa kama hutaki chagua tukupe adhabu au kamtoe baba yako kafara. Nikamwambia mimi mara 10 mnipe adhabu. Nilivyotoa kauli ya kusema bwana nitoe adhabu, akasema sasa huyu mtu kumbe bado hii hali tulomwacha nao ya kujitambua inaweza katusababishia matatizo sisi. Kama anashindwa kwenda kumtoa kafara baba yake, ipo siku anaweza katugeuka huyu katika kazi zetu. Nikasema mimi siwezi kuwageuka, lakini kwa swala kwenda kumtoa babangu itashindikana. Hapa kwenye nilikuwa na mawazo tukamsaidia baba, naomba ni babangu yani nimpunguze ile adhabu alikuwa anaipata na hata zile matumizi alikuwa anafanya ndugu zangu wayapunguze. Wayapunguze, haiwezekani. Hapo muda huo nishafanya unyama sana kwa marafiki zangu, kwa ndugu zangu wa karibu.
Na hiyo mpaka kwa familia yangu, mpaka babangu ambaye nilikuwa nampenda na anipenda, na yeye ndo alikuwa ananiinspire katika majambo yangu. Yaani yeye ananipushi. Ninapoona mimi hapa nafeli, nimefeli, nakata tamaa, baba yangu yeye ndo alikuwa mtu wa kunisupport, unaniambia hebu fanya hivi au hichi achana nacho, au bwana mwanangu fanya hivi, fanya hivi ili mradi ufikie hivi. Alafu tena nikamtoe uhai, haiwezekani. Kahangaika kunisomesha kufanya nini, alafu mimi nikasema haiwezekani. Wale viongozi wakasema, wakatuma watu, huyu akamatwa. Sasa wale watu waliotumwa walikuwa hawana uwezo wa kunishika. Nikasema mimi sio kunikamata, mimi niambie tu ninakaa chumba gani mimi nikakae kwa sasa hivi, lakini kwa swala kunini haiwezekani. Basi wakanionyesha chumba, akaniambia sasa kuanzia leo utakuwa unaishi chumba kile pale. Nikasema sawa, haina shida. Kwa sababu sasa mimi bado nina moyo wa kibinadamu na moyo wa huruma. Sitaki na kumtoa babangu, kumpoteza babangu. Ikabidi sasa ili mradi niwaonyeshe kuwa mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe pia sitowakiuka, ili mradi tu babangu apate kubaki kuishi, yani apate kuishi duniani kule, nisimtoe kafara. Nikasema mimi hapa, yani adhabu yote mtakonihitaji kunipa, mimi nitaifa, yani mwenyewe nitakuwa najiongoza kwenda katika hiyo, kwenye hiyo adhabu, lakini sio kurudisha kule. Ili mradi waamini kwa mimi nipo nao pamoja na sitowasaliti, kwa sababu nishafanya majukumu mengi ya kishenzi, ya kichawi na magumu ambayo nimeyafanya mimi, nimeyapitia, nimeyafanikisha. Wakaniambia ingia katika chumba kile pale. Nimeingia katika kile chumba. Kile chumba bwana, nilivyoingia katika kile chumba nimekutana na kwanza cha ajabu nilichokutana nacho, nimekutana na yani wenzangu nao ambao wale sasa walikuwa wamevunja miko, yani wamevunja sheria za ufanyaji wa kazi wa wale watu. Na wao walikuwa wakubwa, walikuwa na uwezo lakini tofauti na mimi. Adhabu unakuta wamepewa wale watu ni walikuwa nani wao walikuwa wanatoka funza mwilini mule. Funza wanatoka funza mwilini mule, yani wao wanaishi lakini wanaishi yani katika mazingira ya mateso. Yani unajua mateso, yani mtu unaona, yani unaona bora hata angekuwa kapotea kabisa au angekuwa kafa kabisa. Au basi angekuwa anaishi tu hata msukule. Na humo unaambiwa mule walikuwa wanaishi ni yani miaka na miaka, kwa ule ufalme ulikuwepo toka miaka hiyo, yani uchawi huu yani ni miaka mingi. Na wale watu wanaishi mule, wale kazi yao ni kutoka funza na wananuka. Yani mule ndani nimeingia, yani advertise nimeingia tu mule ndani. Oya, kulikuwa kunatoa harufu ya ajabu. Unajua mtu akiwa ameoza, mtu kaoza afu anatoka funza, ndo wale watu sasa walikuwa wameoza wanatoka funza. Afu anaongea nao, bwana umekuja humu. Humu ni mateso mtindo mmoja unavyoona humu. Yani humu ni manyanyaso, yani mateso. Yani najuta hata vitu nilivyofanya. Yani sasa wale nao wanaanza kunihadisia mimi matendo walikuwa wameyafanya, wale wafanya kuwafanyia wale watu, afu dakika za mwisho wale watu wamewageuka. Mimi nikatafakari nasema kumbe hawa watu sio watu wazuri kabisa kama hivi yani. Sasa nilivyoingia mule nikamwambia wewe, sisi watu wazuri ila sisi watu wabaya endapo utatukiuka. Kwa hiyo wewe kama utatukiuka sisi utaungamana hao. Basi nilipoingia mule ndani nikafungwa, ule mlango ukafungwa. Kufungwa sasa nipo mule ndani kuna vitu vya ajabu sasa vikavinijia akilini mwangu, yani kama vile akili yangu inazidi kupumbazika, yani na maana nishaki, yani maana yake katika jamii nimeonekana nimekiuka maadili. Nimeingizwa katika ile pale hali sasa ya kama undondocha sasa. Sasa mimi sijitambui hali ya ubinadamu. Naishi. Yani nipo tu mule yani najishangaa mimi vipi yani kichwa changu hakitulii, mara kimeenda hivi, mara kimeenda hivi. Kumbe sasa alikuwa ndo ananibadilisha, azidi kunipagawisha, kunipotosha kabisa, kunizidisha, kuniingiza katika kile cha, yani kunitoa katika ile hali ya ubinadamu niingie katika kuzidi kuingia kutokomea ndani katika ile hali ya yule wanachama. Kwa sababu wale mimi walikuwa wanapata faida kupitia mimi, mimi sina kifaa na kile kifaa kiweze kutoka, yani kusema unaweza akitoa ukamuingizia mtu baki au akakichukua kusema mimi nikafa akakichukua. Hawezi. Kwa lazima mimi bado wananihitaji, lazima wanipumbaze au yani wafanye njia yoyote ili mali endelee kusalia katika imani yao. Na nishapelekea kifaa kile kifaa kingine, na kile kifaa kingine kinahitaji nguvu yangu mimi ndio kiendelee kusupply. Si mnanielewa hapo ndugu zangu? Ehe. Mimi nimeingia mule sasa naishi sasa mazingira ya kinini sasa ya kimisukule. Ya, masiku sasa kanazidi kupotea, mimi naishi mule naitoa vyakula ambavyo sivipendi sasa. Sasa utakaa na njaa, hauwezi kukaa na njaa. Kwa hiyo nikana kula vile vyakula mara siku naletewa na mimi siku naletewa pumba, naletewa maunga, naletewa na nyama. Yani vile vyakula vya ajabu ajabu, yani vile vyakula ambavyo yani siku naletewa damu ambayo yani Wametumia tumia wenzangu, yani mimi ndo nimekusanywa ndo naletewa pale, yani manyanyaso, yani manyanyaso alikuwa manyanyaso ya kichawi, yani manyanyaso ya kichawi. Basi mimi nikaona sawa, haina shida. Lakini sio muda huo sasa ndo akili yangu ilikuwa ishanituma kwa sio kumtoa baba yangu. Sasa wakati nilivyokaa mule ndani mule, baada ya kunibadilisha akili, akili yangu sasa inanituma nifanye vipi? Inanituma sasa yani wananipa, kuna akili fulani wananipa. Sasa mimi naishi huku, babangu anaishi kule kwa mateso. Kwa nini sasa nisimtoe tu duniani na ndugu zangu nao wabaki? Kwa sababu pale nanyanyasa ndugu, namnyanyasa baba. Kwani basi baba asipumzike, asije huku kupumzika, yani akaja akaishi huku katika mazingira ya huku ambayo nitakuwa namuona mimi, na mimi babangu akija huku nitakuwa namzingatia, hatoishi maisha ya misukule. Basi ngoja nitoke nikubaliane la kusema mimi nipo tayari nikamtoe babangu nimrudishe, nimlete katika hii falme zetu za kichawi. Wao le wazo langu walikataa, wakasema wewe hapana. Sasa hivi kwanza inabidi uendelee kubaki huko kupata adhabu za umo kwenye jela yetu. Yaani maana ilikuwa kama jela. Basi adhabu sasa mimi sio kwa nipa chakula kipindi cha nyuma kile nilichokuwa nipo mule ndani. Wakaongeza adhabu sasa, nikawa mimi sipewi chakula mule ndani. Nakaa nasikia tu wenzangu wanakula nje huko. Mimi naisha kuzila tu zile harufu za mule ndani za wale watu yani harufu mbaya za kunuka nini. Unajua mchawi anapenda damu, lakini damu ile inaotokota ya moto. So damu ile ilo nini? Ilo chacha. Sasa mimi mule nilikuwa nalitoa hata zile damu za chacha kwa sababu ya njaa nilikuwa nakula. Sasa wakafikia hatua siletewi chakula siku tatu nne, inafika hatua wiki. Afu hapo kwenyewe na kwa ndani sipewi chakula na tena napewa na kazi. Yani nakumbuka tulipewa kazi, tulipelekwa katika mashamba hayo